Naibu wa Rais Rigathi Gachagua anatarajiwa kufungua rasmi maonyesho ya kilimo katika kaunti ya Mombasa. Gavana Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir amemlaki Gachagua muda mfupi uliopita. Sasa tuungane na mwanahabari wetu wa Mombasa Kevin Mutai atueleze kinayojiri katika maonyesho ya kilimo ya Mombasa. Huyu hapa Kevin, ni kipi cha kuripoti kufikia sasa, mazuri yaliyoletwa na naibu rais Gachagua?
Naam, kwa sasa Lofty, naibu rais Rigathi Gachagua yuko moja kwa moja na gavana Abdulswamad Sharif Nassir wakizuru tu vituo mbalimbali vya maonyesho katika eneo hili la Kombani kwenye hafla hii zima ya maonyesho ya mwaka 2022 ya kilimo, na kumbuka kwamba naibu rais anatarajiwa pamoja na wakuu ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Pale nimeona mawaziri Salim Mvurya anayesimamia wizara ya madini na vilevile waziri wa kilimo Mithika Linturi pamoja na wakuu wengine serikalini kuweza kufika hapa kuwakilisha serikali ya taifa. Kumbuka kwamba shughuli hii ilianza hapo jana, idara mbalimbali zikiweza kuwa miongoni mwa zile zimefika hapa ili kuweza tu kuonyesha Wakenya baadhi ya mambo tu ambayo yataweza kumakiniwa hasa katika maonyesho ya mwaka huu. Hapa nilipokuwa sasa ni kampuni ya kusambaza miche humo nchini ya Kenya Seed Company, na hivi sasa ninavyoona ni kwamba kuna mimea mbalimbali ambazo zapatikana hapa. Naibu Rais Rigathi Gachagua aliweza kuzuru kituo hichi muda mfupi uliopita na akaweza kusemezana na wale wasimamizi wa kituo hichi, na pengine tunaweza kujumuika tu na mmoja wao ili waweze kutueleza ni kipi ambacho hasa naibu rais aliweza kutilia maanani alipofika hapa. Ukianza kwa majina, waitwa nani?
Kwa majina naitwa Elvis Kiprono, mimi ni afisa muuzaji wa kampuni ya Simlaw Seeds ambaye pia ni Kenya Seed Company.
Tueleze, naibu rais aliweza kufika hapa, ni kipi ambacho hasa mliweza kumfahamisha?
Naibu Rais alifika hapa kwa kweli na akaweza kutuhimiza tuwe na mbegu ya kutosha, na hata hivyo pia tuweze kuwajulisha wakulima wetu jinsi ambavyo wanaweza jua mbegu ambayo imethibitishwa tofauti na ile mbegu ambayo ni fake, kwa sababu mara nyingi wakulima pale ya mashinani wengi hawapati hiyo information ama kujua kwamba mbegu gani ndio imethibitishwa kutofautisha na ile mbegu ambayo ni fake, kwa sababu leo wakulima wengi mazao yao haitoki hivi vile unaona hapa kwenye maonyesho, kwa sababu wengi mbegu zao sio zile zimethibitishwa.
Unapozungumzia swala la mbegu, taifa baadhi sehemu tofauti humu nchini za kabiliana na baa la njaa, na pengine pia ingekuwa ni wito kutoka kwenu wale wataalamu kuweza kuwaeleza, kuwafahamisha wakulima wanaotembea maeneo haya ni mbegu kama zipi ambazo zinafaa kutumika wakati huu wa kiangazi.
Kwa wakati huu wa kiangazi na vile mvua imekuja kwa msimu, mvua wakati huu inatarajiwa kuwa fupi. Kwa hivyo tunahimiza wakulima wajue ile variety ama ile mbegu ambayo inafanya sehemu zao. Kama haswa hapa Pwani tuko na mbegu aina ya Pwani Hybrid 1 na Pwani Hybrid 4. Hii tunaita PH1 na PH4. Hizi ni mbegu ambazo zinafanya kwenye sehemu ya joto, kwenye sehemu ya mvua fupi na inakomaa kwa muda mfupi. So na wale wako kwa sehemu kame ambaye sio na unyevu kama hapa Pwani, tuko na Dryland Hybrid 1 na Dryland Hybrid 2 na Dryland Hybrid 4. Hizi ni mbegu ambazo pia zinastahimili ukame na zinafanya vizuri kwa mvua mchache.
Na pia panaona kuna miche na pengine mimea kama gani hasa zinaweza kunawiri, hususan tuzungumzie hapa pwani ya Kenya, ikizingatiwa kwamba kuna baadhi ya kaunti kama vile Kilifi, Kwale ziko na changamoto tele za kiangazi.
Ndio. Kilifi, Ndio. Tuko na mbegu za baadhi, mbali na mahindi tuko na mbegu za pojo kama hapa vile unaona hii kaupi iko hapa. Kunde ambayo inafanya vizuri sana kwa joto na pia haihitaji maji mengi. Hii ni mbegu ambayo, mboga ambayo unaweza ukatumia na ugali. Alafu pia tuko na pojo ambaye ni mbegu ambaye inafanya vizuri pia kwenye hii sehemu, green grams, na mara nyingi ni ile watu wanapendelea sana kwa vile haina mawe ndani. Unaweza ukaitumia vizuri sana na mchele ama na wali ili uweze ukakuwa na chakula chako. Pia tuko na mbegu za sorghum kama vile unaona hapa nyuma. Sorghum ama mawel. Hizi pia hufanya vizuri sehemu za joto na sehemu ambaye mvua ni mfupi. So kwa wakati huu vile mvua imenyesha hivi, tunahimiza wakulima ili waweze kupata mbegu zile zimethibitishwa ya pojo, mbegu ya kunde na mbegu ya mawele.
Nimeona wanafunzi wameweza kufika hapa kwa wingi. Je, pengine ina manufaa gani hasa kuandaliwa kwa hafla kama hizi?
Kwa wanafunzi wetu tunaweza kuwasomesha jinsi wanavyoweza kupanda mbegu, kwa vile hawa wakirudi nyumbani wanaweza kuwaeleza wazazi wao jinsi ambavyo wamejifunza hapa. Na pia hawa ndio wakulima wa kesho. Tunataka ili wajue jinsi ambavyo wanaweza zalisha chakula vizuri na jinsi wanaweza kufanya ile tunaita modern agriculture ama ile agriculture ambayo inaweza kuzaa faida. Pia kuna agroforestry ama jinsi ambao wanaweza kutunza hali ya environment ili wakipanda mimea si lazima wakate mti. Kuna miti ambazo ni beneficial, kuna wadudu ambao ni beneficial, ili waweze kujua jinsi wanavyoweza tunza mimea yao bila kuathiri environment. Yeah.
Mwisho kabisa, wale wanaofika hapa wakitaka kununua pengine miche ama mbegu wanaweza pata?
Kabisa, hapa kwenye maonyesho tuko na duka, tunauza mbegu zetu hapa na zile mbegu ambazo zimethibitishwa. Alafu pia tuko na miche hizi seedlings, wale wakulima wako tayari wameshatayarisha shamba zao, tuko na miche ambazo ziko tayari hapa, wanaweza wakanunua wakapeleka nyumbani wakaotesha moja kwa moja na hii mvua.
Asante Lofty, ni hayo tu kwa sasa kutoka hapa. Tuingia kwenye ukumbini pale ambapo naamini kwamba tayari naibu rais ameshakwisha kufika kuketi kitako ili kuweza pia kusikia kutoka kwa baadhi ya viongozi eneo hili na wale kutoka serikali kuu ni yepi ambayo wameweza kuwaletea Wakenya kupitia hafla hii ya maonyesho ya kilimo. Kuu zaidi wakiweza kuzingatia ni kwamba kuweza kuienzi teknolojia ili kuweza kuzalisha chakula humu nchini, ikizingatiwa kwamba hivi sasa taifa linakumbwa na changamoto ya kiangazi, mamilioni ya Wakenya wakitaabika kutokana na swala la njaa. Kwa hivyo mtazamaji, salia papa hapa NTV, tutakuja kwako na mengi zaidi kuhusu yote yatakayojiri kutoka na hafla hii hapa Mombasa, yani ASK Show, kaunti ya Mombasa. Ni hayo tu kwa sasa, naitwa Kevin Mutai.